Katika video ya siku ya leo naenda kukuelekeza utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa. Hatua ya kwanza tunaanza kwa kuweka chumvi ya mawe, na chumvi ya mawe ni chumvi nzuri zaidi kwa ajili ya kutoa sabuni ambayo ina ubora mzuri zaidi sokoni. Baada ya kuweka chumvi ya mawe, hatua nyingine ambayo inafuata tunaweka siles au Texapon, wengine huita hivyo. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Karibu, nimeweza kuandalia pia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia hatua kwa hatua bidhaa zaidi ya 21. Na katika hizo bidhaa 21 kuna sabuni ya maji. Wewe ni mdau mkubwa wa ujasiriamali, basi subscribe ili usipitwe na madarasa yangu kila ninapoachia video mpya. Karibu sana msikilizaji, hii hapa ni fursa ambayo unaweza ukaifanya popote pale ulipo na ikakupatia matokeo mazuri zaidi. Hapa tayari nimeunganisha chumvi pamoja na siles, nimezikoroga, na ukorogaji kumbuka kwamba unapaswa kuwa ukorogaji wa kuelekea upande mmoja. Baada ya kuona siles pamoja na chumvi vimeshikamana vizuri, basi hapo nitaanza kutia maji taratibu taratibu, huku naendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, vitu ambavyo vinasaidia sabuni yako iweze kuuzika zaidi sokoni, jambo la kwanza ni uzito, jambo la pili ni marashi, na jambo la tatu ni matokeo ya sabuni yako, yani inatoa povu, inatakatisha. Hayo ndio mambo makubwa matatu ambayo wateja hupenda kuangalia. Karibu sana, na hii hapa naweka ni perfume. Unaweza kuona hapo ninatumia perfume aina ya Bulgam, lakini unaweza ukachanganya perfume zaidi ya aina moja ili upate matokeo mazuri zaidi ya flavor ya product yako. Msikilizaji, nina madarasa WhatsApp ambayo nimekuwa nikiwasupport wajasiriamali mbalimbali ambao wanahitaji kufikia hatua fulani katika ujasiriamali wa kuzalisha sabuni ya maji, yani mipangilio mizima ya uzalishaji, vipimo hatua kwa hatua, lakini pia swala zima la usimamizi, label, sticker, ufungashaji na vitu gani kisheria ambavyo vinatakiwa ili kutengeneza bidhaa ambayo ni nzuri na kupeleka sokoni kama vile supermarket na masoko mengine makubwa. Hapa msikilizaji, nimetenga maji kiasi chake kwenye ndoo hii hapa ya blue, lakini katika hii ndoo ya blue ninaweka Alkatu, lakini pia kuna baadhi ya watu hupenda kutumia CMC. Alkatu na CMC ni vitu ambavyo vinaongeza uzito katika bidhaa yako ya sabuni. Na kumbuka kwamba kipengele cha uzito wateja wengi hupenda kuzingatia zaidi sokoni. Mteja anaweza kanunua sabuni yako akaanza kusheki na kuitikisa. Baada ya kuikoroga vizuri, basi tunaunganisha na ule mkorogo wa kwanza ambao ulikuwa una chumvi pamoja na siles. Chumvi kwa jina lingine la kitaalamu huitwa sodium chloride, jina la kisayansi. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna mahali imeandikwa sodium chloride, usije ukajiuliza kwamba ni kitu gani, ni chumvi. Kujifunza zaidi, karibu utanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Nitakupa mwongozo mzuri wa kuweza kuingia katika madarasa yetu, lakini pia nitakupa mwongozo mzuri wa kuweza kupata kitabu kinachoitwa Miliki Kiwanda Chako. Unaweza kuona kwamba biashara ya sabuni ni kitu kidogo, lakini ukiamua kujisimamia vizuri, ukajiwekea malengo, ukafanya katika ubora, ukawa na customer care kwa wateja wako, ukawa na bidii katika kazi zako, unafika mahali ambapo ni pazuri sana. Kwa karibu, hata mimi mwalimu wako nazalisha sabuni na naingia sokoni, kwa na experience kubwa na uzoefu mkubwa wa hiki ambacho ninakifanya. Kwa hiyo ndio maana nina wasimamia wajasiriamali wengi ambao na wao pia wanapenda kufika mahali. Katika hii ndoo nyekundu hapa nimeweka maji lita kadhaa, nikatanguliza soda ash vijiko kadhaa na ninaweka sulfonic nusu lita. Kazi kubwa ya sulfonic acid ni kutakatisha, lakini inapotokea imezidi katika kile kiwango ambacho kinatakiwa, inaenda kupausha iza nguo ambayo utatumia kufulia kupitia sabuni hiyo, itaenda kupaushwa. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie sana vipimo. Lakini pia soda ash, soda ash light hii hutumika zaidi pia kutengeneza katika kutengeneza sabuni za unga. Na yenyewe kazi yake kubwa ni kuneutralize hii kemikali ya sulfonic acid. Baada ya hapo tumeunganisha pamoja katika ule mkorogo wa kwanza ambao tulitia chumvi, tukatia siles, tukatia perfume, na sasa hivi tumeweka mkorogo ambao una soda ash pamoja na sulfonic acid. Na hapa tunaongeza idadi ya maji kulingana na lita ambazo tunazitarajia kuzipata katika mkorogo wetu wa sabuni. Baada ya hapo, msikilizaji, utaikoroga vizuri sabuni yako na kisha utaifunika, utaweka glycerin, utaweka CDE, utaweka preservative kwa sababu ya kuitunza isiharibike mapema.
Utaifunika masaa 3 mpaka 4 hata 5 itakuwa iko tayari. Karibu sana msikilizaji unayependa kunifuatilia kwa maelezo zaidi au kujifunza zaidi, namba zangu za simu nimeziweka katika dashboard. Karibu sana kwenye ujasiriamali.